Harmonize ameweza kuandika ujumbe kwa Anjella baada ya kuweza kupakia moja kati ya performance ambao alijitahidi kufanya, na performance ile sasa hivi ukiingia kwenye YouTube channel inazidi kukimbiza balaa. Sasa kiukweli ni kwamba ameandika mambo mengi sana baada ya kuona ambacho amekifanya na namna ambavyo mashabiki wamekuja waka comment, lakini pia kikubwa zaidi ni namna tu ambavyo anazidi kujitahidi zaidi na zaidi na alivyopokelewa kwa ukubwa katika industry, namna ambavyo watu wametambua thamani yake, lakini na vitu vingi ambavyo anazidi kuvifanya. Harmonize ameandika wow, akaweka kimoji cha Queen akasema, Queen Anjella, siku tunamtambulisha maskini ya Mungu aliamua kuimba wimbo wa msanii mwenzio wa kike kwa upendo kabisa. Basi kuna vinuka mdomo wanaotangatanga mjini bila kazi maalum, wakatumia nafasi hiyo kumnanga, kumvunja moyo, kumkatisha tamaa bila kujua kwamba nyuma yake kuna familia, lakini pia hawakujali hata tatizo lake la mguu na kuona kibinadamu mafanikio yake yanaweza kuwatia nguvu wengi wenye matatizo kama yake ya ulemavu, na kuona Anjella kafanikiwa, basi nasi tusikate tamaa, tumtangulize Mwenyezi Mungu. Sijui wataziweka wapi sura zao ngumu, vinuka mdomo, waambie waende huko YouTube, Anjella anawaita. Ebana, jana tumeona namna ambavyo Anjella amejitahidi, amefanya vizuri, ye mwenyewe yuko so excited kwa hicho ambacho amekifanya. Yaani ana furaha maradufu kwa sababu alichokifanya kutegemea, na anahakikisha kabisa kwamba mambo mengi yanaweza yaka happen zaidi, akafanya vizuri zaidi. Lakini sisi tuna swali tu kwa Harmonize, kwani hao vinuka mdomo ndo kina nani? Kwa sababu si kama sisi hatuwajui na hatukuona, maana kiukweli alizungumza mambo mengi sana. Sasa mashabiki wanataka Anjella kwanza atoe Nobody Remix, kiachilia mbali alichoweza kukifanya, na hii ni kwa sababu wimbo ni mkubwa na watu wakashauri, unaone kwamba afanye remix ya Nobody, awashirikishe wasanii wakubwa wakubwa kutoka Nigeria ambao wanaweza kumsaidia kama Omah Lay, lakini kuna Fireboy, kuna Wizkid, kuna Davido. Ni baadhi tu ya comments za mashabiki, ambako shabiki huyo kutoka Nigeria aliandika hivi: Anjella, in case you see this comment, please and please do what I'm suggesting. This song is big, the first single, and it has featured in the world YouTube charts. I believe if you feature another artist in a remix, say for example Simi, Omah Lay, Fireboy, DML, Davido, or Wizkid, I have a strong belief that the remix will blow and make you bigger than another female artist. This song is so hot. Ndivyo ambavyo aliweza kucomment baada ya kuangalia ile live performance ya Anjella kinamna yake ambavyo aliua kweli na alijitahidi sana sana, na ni moja kati ya ngoma ambayo sasa hivi inafanya vizuri sana huko kwenye YouTube channel ya Anjella. Ukiingia inazidi kufanya vizuri. Mara ya mwisho ambapo mimi niliingia basi nilikuta inakimbilia 1 million viewers kwa hayo masaa ambayo imeweza kupakiwa kwenye YouTube channel. So tunaamini kabisa kwamba namna ambavyo muda unaendelea kutembea, namna ambavyo watu wengi wanazidi kuitazama, basi inazidi kupanda zaidi na zaidi na zaidi. Wewe pia unaweza ukadoroka na comment yako ukazungumza, ni kweli kwa hicho ambacho amekizungumza Harmonize kwamba wapo hao vinuka mdomo ambao walimponda Anjella, lakini pia vipi kuhusiana na yeye kuweza kuwashirikisha wasanii kama Simi, Omah Lay, lakini kina Davido, kina Wizkid katika remix ya hashtag Nobody? Je, atafanikiwa, atatoboa? Na ni kweli kwamba Anjella ni msanii mkubwa kwa siku za usoni kama ambavyo anazungumza bosi wake. Tunamzungumzia Harmonize, mmiliki wa lebo ya Konde Music Worldwide, lakini pia namna ambavyo pia mafans wamekuja kindakindaki na kuweza kutoa ushauri na kuzungumza mengi. Kama hujui basi Harmonize kwa sasa hivi yuko nchini South Africa, Johannesburg ndo location yake inasoma huko. Mimi ni Mtatino wako Ania, fanya kusubscribe na kutana notification ili uzidi kuhabarika zaidi. Bye bye.